Kwa sababu ujenzi safari yake ndefu. Mimi naweza nikajenga nyumba mpaka miaka 10. Mpaka miaka 10 leo nikachukua tofali 5 nitapachika pale zimekwisha, 200,000 mimi ninakula.
Haijaisha. Mm. Mhm.
Ikipatikana ziada 280,000, 50 mimi nitakula, 30 nitapeleka tofali moja. Ukajikaushe utafikiria shekhe na nadhiri, hapana.
Bwana Fundikira, watu ambao wanajenga sasa hivi, yaani ukipita kwenye familia zao wanakwambia ndani sasa hivi wanakula matembele na ugali, asubuhi muhogo na chai, mchana ndio hivyo tena, labda na dagaa.
Na kufuru hiyo. Kufuru hiyo.
Yaani siku hiyo ndio wamebadilisha ugali na dagaa, usiku baba ugali tena ugali, mshukuru Mungu, inawezekana labda ndio wamepata mandazi mawili matatu na chai, siku imepita.
Basi
Ukiuliza nini, tunajenga.
wanapunguza muda wa kuishi na watakufa mapema, wanazozijenga hawatazimaliza kwa sababu wanapunguza muda wa kuishi.
Mm.
Mimi wakati naanza kujenga mwaka 92, kwanza mtu mmoja alikuwa ananishauri vitu kama hivi, nikamwambia haiwezekani.
Mhm, ndio sila wakati unajenga. Ehe.
Nimepata hela ya kwanza mimi karibia milioni kadha kule, nikazitafuna kama milioni 3 hivi.
Mm. Mhm.
Halafu nikamfuata marehemu baba nikamwambia mimi nimepata shilingi kadha, nimekula hizi na hizi, sianza kujenga.
Mm.
Akasema sawa mwanangu, unaweza kujenga hata miaka 10 wala haina shida.
Mhm. Ehe, ili mradi uzima tu.
Basi imradi mzima kweli, kile kilichokuwepo nikapandisha ngoma ikaenda mdogo mdogo.
Mm.
Sasa haiwezekani kwamba mimi nikajibana mpaka vidonda vya tumbo ili nijenge, halafu mwisho wa siku nisienjoy katika ile jengo. Sio kweli. Wewe jenga sawa.
Na ndio maana familia nyingi wazazi wanaumwa sana vidonda vya tumbo kula.
Sababu yake hiyo hiyo, kula kwanza, kwa sababu vidonda vya tumbo vikikuandama baadaye hata nyumba yenyewe utaiona chungu.
Mm. Ndio.
Kila siku wewe kulala saa 10 usiku kwa daktari unarudi vidonda, lakini unajenga sawa.
Vidonda vya tumbo.
Weka bajeti yako ya ujenzi.
Mm.
Kama bajeti inatosha 500,000 kwa ajili ya ujenzi, fanya, na kama haitoshi iko 200,000 kwa ajili ya kula, kula.
Mm. Ah.
Mimi ndo ninakwambia hivi.
Hmm. Wajenzi mpo?
Mimi ninawapa pole tu, kama awali shekhe, mimi ninakula.
Tusiwanyima watoto haki zao, si ndio? Watoto wale.
Haiwezekani kula ibada, kwa sababu mwisho wa siku ndio tofali la mwisho.
Mm. Tena miogo yenyewe sio mitano, mitatu, yani
Pasi ndefu, yani kufuru ile shekhe.
pasi ndefu hiyo baba.
Mimi nasema hivi, kwanza nikwambie
Tunajenga mwaka huu. Yaani mpaka ikifika mwakani mwezi wa kwanza tushamia kwenye mjengo.
sasa, kujenga kwanza fitna, uelewe wazi, unajikausha damu bure na vidonda vya tumbo bure, hujengi yako wewe, kuna watu unawajengea.
Mm. Ehe.
Sasa kuna haja gani?
Ya kujinyima kula.
Kula kwa nafasi yako, jenga kwa kipindi chako.
Mm.
Kwa sababu unasema wewe mimi mpaka tumalize mwaka huu, sio yako ile, wewe unatunzia watu. Sasa kwa nini upate karaha kama hiyo?
Ah.
Wenyewe wako kiulaini wanakula wanashiba, na kutazama wewe unakonda na njaa, wao wanacheka.
Alafu Fundikira eh. Na tunakonda kweli.
Sasa wewe usikonde kwa ajili hiyo ndugu yangu, ukikonda kwa ajili hiyo imekula kwako. Wewe fanya kadari vile anavyokujalia Mwenyezi Mungu. Bwana, hii 100,000 je, inafaa kwenda kwenye ujenzi?
Mm.
Fundi unamuuliza, inafaa matofali 5, lete matofali 5.
Mm.
Umemaliza kipande chako, kilichobaki kula.